Ni kwa sababu sheria kuna mambo mawili yatofautisha kwa mtoto. Kuna mtoto wa kisheria na kuna mtoto wa kibiology, tuite hivyo, au wa kinature, ya kuwa maji ya huyu yaliingia kwenye tumbo la huyu yakashikana mpaka ule mtoto akazaliwa. Katika suala la nasaba na suala la mirathi, haya yanaangaliwa procedure ya kisheria kwa upande wa baba. Ama mambo haya mawili kwa upande wa mama hayaangaliwi katika masala ya nasaba na masala ya urathi. Ananasibishwa kwa ule mama, anakuwa ni mamake, na upande wa mali pia watarithiana. Taib, uzito umekuja wapi huyu baba asifanywe na yeye pia, kwa sababu pia yuko ana part ya hiyo nature mbali na mama? Kwa sababu huyu mama kwa kukaa na mtoto miezi 9 na kuja kumzaa kisha umpokonye, nafikiri twajua namna gani mwanamke anavyokuwa affected psychologically, physically. Akimkosa tu mtoto na hata akijua tu yuko kule na nimekatazwa kumfikia, tayari utakuta vurugu limepatikaniwa. Ndio sheria ikampatia haki hizi ili kumtuliza ile roho yake, psychology yake. Na pia utakuta haiko tu katika ndoa ya isokuwa ya halali, la, bali mama azingatiwa kuwa na mtoto hata kwenye ndoa ya halali. Lau baba na mama watawachana, mtoto haendi kwa baba, haendi kwa baba, atakaa kwa mama mpaka afike tamyizi, iwe miaka 7, 8, then aitwe ndo acheguzwe, wataka kwenda huku au kwa huku. Kwa hiyo mama anazingatiwa zaidi kwa sababu huyu mtoto anahitajia malezi, ahitajia atifa ya mama, ahitajia usimamizi wa mama. Sasa hizi zote tumwambie yule mama, mnyonyeshe, mlishe, msimamie, na si wako tutakupokonya na wewe pia. Na huyu baba yuko huko yuwazunguka. Kwa hiyo huyu baba, kwa vile pia yule mtoto akisha kuanzia wakati wa mimba si baba anaibeba, wakati wa malezi si baba anaisimama pale, bado yuko nje. Ndio sheria ikamlinda huyu mama kwa huyu mtoto, zawadi zako, kaa naye, mlee, mhifadhi na uende naye. Na matunda ya mtoto akifa chukua mali yake, wewe akifa na wewe chukua mali yake. Ikaenda kwa nidhamu kama hiyo.